Jamii kwa ujumla, number one, hawa wanataka waelewe haya ni maradhi yako sasa, yatakiwa tuyakubali ni kama maradhi mengine. Imekuwa tu common, hakuna household ambayo utakuta family ambayo haijakuwa affected na haya maradhi.
Kweli, sana tu.
Iko kila mahali. So ni jambo lazima tulikubali na tuwakubali hawa watu kuwe na moral support ya kwa nini. Na nikisema jamii, hata mume ni jamii kwa mkewe, ama mke ni jamii kwa mumewe. Tumeona wakati mke anaathirika na maradhi kama haya, mume anakimbia. Ni vitu tumeona kwa kliniki. Tumeona mke anamkimbia mumewe kwa sababu ameathirika na nini?
Na maradhi.
Ama na haya maradhi. So watu watakiwa lazima kukue na ile moral support, na jamii itaelimika juu ya hili tukiwa na mihadhara kama hii ya kuelimisha watu. Watu waelewe kwa hili ni jambo liko na ziko uko usaidizi, si mtu kumaanisha kuwa huu ndo mwisho wa mtu. Kansa iwe ni maradhi kama maradhi mengine, isiwe viko kulingana na ile technology iliyopatikana sasa hii. Naona so jamii lazima ielewe, isupport hawa watu number one. Physically, morally, mahali umepata huu mtu amenini, wengine labda ameenda ile saratani imepelekea akatwe mguu, natakiwa amsaidie nini, ushaona? Na hata kama iwezekano, kuna watu walijitolea wakaunga chama cha kuchanga pesa tu ya kusaidia watu wa maradhi haya ya saratani.
Saratani, yeah.
Hii ni kitu tuweza kufanya pia huku kwetu pwani. Kuwe na shirika la watu ambao wamejitolea, michango inawekwa hapo ndani, yule anayestahiki kupata msaada anapata msaada.